Wangwana. Ah. Mm-mm. Hiyo siwezi kubali. Ah. Kwa dunia ya sasa hakuna mtu mwenye roho safi ama mtu mwenye utu. Eh? Kama wako basi ni wawili watatu, wengine wote hao ni wanyama bana. They are beasts. Those are beasts. Wickedness everywhere. Wickedness. Wazuri walikufa jameni, tulizika wale ambao wako na roho ya utu, tukaachiwa hao wenye wanajiona wao ndio wenye wako na vitu. Eh? Sasa nimewatch hiyo video ya Shoshi ya Kibe. Shoshi ya Kibe amekaa bila kula food. So mnaelewa tu vile shoshi wanafunganga tumbo zao. So huyu demu mwenye anaishi na Shosh, wakati alimfungua Shosh akazirai kwa sababu ya njaa. Demu akaonaje, wacha nikimbie kwa duka yenyewe tunakopa vitu, nikope hata kama kuna deni. Yes, kuna deni ya shilingi ngapi? 5,000. Demu akaona wacha niende tu, juu ni customer wetu, wacha niende nifanye nini? Nikope. Demu amefika kwa duka. Na jameni, maduka Ukambani siko mbali. Eh? Yaani Waluhya na Wakikuyu na Wagiriama mwezi enda kununua Ukambani mashamba at least mkue na tukue na mainai basi haraka haraka. Eh? Maduka sikue kila mahali zitapakae zikae kama takataka. Eh? Labda hii ndio inapea watu wengine huko Ukambani kiburi. Sasa huyu demu ametembea na mtoto. Ai, na mtoto. Na jua ya Ukambani. Amefika kwa duka. Akaanza kuelezea huyo shopkeeper mashida zake. Yes, anajua kuna deni. Si deni haikuangi. As long as you live you have to pay the debts. But haiui. Si mtu ni mzima atalipa 5000 only. Wengine wetu hapa tulikuwa tunafanya biashara. Mtu anakuja anakopa leo, kesho yake pia anakuja na kulilia shida, unamkopesha. Hivyo unamkopesha. Lakini ile roho yako ya utu unampea na roho moja. Hatukuanguka biashara. Ama hiyo madeni zao hazikurudisha nyuma sana. Labda ingeturudisha nyuma kwa nini? Kwa profit labda. Lakini hata ukikopesha mtu kitu and then Mungu still anakupa nafasi, unapata tu uko na stock. Unakopesha but unashangaa tu ni madeni iko nje mingi, kwani hizi vitu nimenunua aje? Yaani unashangaa tu, maana Mungu anakusaidia, eh? Mungu anakuongezea stock kupitia na ile roho yako ya kujitolea kusaidiana ya utu. Huyu atakosa kupea deni, mwingine atakuja atakupea deni yake. Sio wote wenye wamekopa pale wameenda tu na madeni. Si kuna mwenye anakuja anakopa, analipa. Eh? Wawili watakuja wanalipa ama watatu wanalipa. Huyo kama hata kupea, si kuna hao wengine watakuja wanalipa. Yes. Sasa huyu mama sijui hata ako na watoto ama familia ako nayo kweli? Ah, this woman is evil. Hey. Huyo ndio Herode. Demu analia shida zake hapo, anamuelezea, ha understand. Anamwambia amsaidie kaunga aende apikie shosh food ama kauji. Aende apikie shosh kauji kampe nguvu. Ati nyinyi mnajifanya mnajenga na hamna pesa. Oh, pesa yenye mnajengea. Oh, ati Pastor J ndio nani? Hata ni Pastor Mkora. Oh, hata hiyo yote inatokea wapi jameni? Watu wa Mungu. Hiyo kuongea kwote inatokea wapi? Ikiwa unataka kumpa mtu kitu, mpe na roho moja, usimwambie maneno ndio umpe. Mpe. Kama hutaki, mwambie sikupi, wewe enda. Na hata uingie kwa duka yako unyamazie huko basi. Akichoka mwenyewe kuomba aende. Kuliko kufanya hicho kisanga ambacho huyu mama amefanyia huyu msichana. Vibaya sana. Watu wengine sometimes unapata wanalia, oh, nilikuwa na duka wholesale ama nilikuwa na duka kubwa.
Lakini biashara ilianguka, saa hii hata yuko kwa duka, saa hii alirudi nyumbani anapalilia mahindi. Ni kwa sababu vitendo ambavyo ulikuwa navyo. Mungu hakufurahia, na kwa hivyo akaona nilikubariki na biashara. Na hii biashara nao imekufanya umekuwa rude, imekufanya unaongea vibaya. So, nataka nikuonyeshe mimi ni Mungu. Mungu atakurudisha chini, my people. Don't be like that. Usiwahi kuwa hivyo. Mungu akikubless na kitu, hapo mwanzo hukuanga nayo, but Mungu amekubless nayo. Saidia na roho moja. Usikuwa unasaidia tena unateta. Saidia. Maisha itaenda tu vizuri. Kama ni biashara utaona tu ikiinuka tu yenyewe, kwa sababu unapeana kwa roho yako moja. Na Mungu anapenda yule ambaye anajitolea na kusaidia mwenyewe ndani ya roho yake. Hata Mungu anaona umetoa tu na roho yako moja. Huyu mama shopkeeper amefanya sarakasi zake pale to an extent, akanyang'anya huyo demu nini? Simu. Alipe 5K ndio apewe simu. Kwanza hata alisema anaenda kuuza ilipe deni. Sasa simu, wewe ni mama umezaa, unanyang'anya mtu simu. Unataka atafutie wapi hiyo pesa? Sasa unamnyang'anya simu. Unataka ulipwe na unataka kaa na simu. Sio simu ndio itatumika kupigia rafiki, nisaidie hii pesa, nisaidie hii pesa, nisaidie pesa. Ifike wakuletee. Kama huyu mama angempea huyu dem, angempa unga. And then jioni wakuje live tuchange. Si kesho yake angempelekea unga, ama kesho yake angempelekea hiyo pesa. Eh? Lakini hey, huyu mama aliingia kwa duka. Mimi nikadhani anataka kumpea unga. Maana alikuwa anasema, simama tu hapo nikuletee unga. Mama alitoka kwa duka na unga 2 kgs. Na unga 2 kgs. Badala ya kupea huyu demu hiyo unga, mama alirarua unga. Akamwagilia mtoto, akamwagilia huyu msichana. Nywele yote, mwili yote. Unga 2 kg zimeishia kwa mtoto na mama. Surely. Hey! Nyinyi watu, roho za utu zilienda wapi? Utu ilienda wapi jameni? Hebu na sometimes mnafaa mnajiweka kwa kiatu, kama ni mimi namwagiliwa. Unamwagilia mtu unga, mtu anakufa nyumbani, wewe unachukua unga kwa duka unamwagilia. Ai. Hawa watu wazuri walikufa jameni. Tulizika wazuri. Tulizika watu wa kusaidia, watu wa Mungu wa kusaidia. Tumebaki tunavinyangarika. Wenye wanatumika na shetani. Sasa mama amebaki na simu na akawamwagilia unga na akawafukuza waende. Maajabu. Mimi sijaiona jameni. Tangu nizaliwe sijawahi ona vitu zingine, naoneanga tu hapo online. Hapa YouTube tu ndio penye naoneaga. Lakini kwa maisha yangu tu hivi kwa macho, sijaiona. Labda kama watu wanafanyanga kisiri. Sasa badala ya kumwagilia unga, si umpe. Basi hata kama uhurumii huyo shosho, hahurumii huyo msichana, hurumia huyo mtoto. Mtoto ni malaika. Hurumia mtoto na mpe unga aende. Hata mpe ile 1 kg basi aende apike uji. Ati oh, mi huyu mtoto ni mimi ndio babake, nini. Hiyo yote unaenda ndani ya nini? Saa hii wanaume wa saa hii wanapeana mimba na hawajibiki, hawashughulikii watoto. Majukumu imewashinda. Sasa unaingia deep kwa maneno mengine yenye hata unataka unachokora kidonda ya mtu. Ai. Jameni, wache tukue na utu. Nimelia. Sasa simu imebaki. Hatujui tutume wapi pesa. Labda waingie live, eh? Labda waingie live watuseme namba tu hii. Juu simu imebaki kwa duka. Huyo mama ako na simu.
Huyo mama kusema labda hiyo simu, eh? Utajuaje mtu ametuma pesa fulani imefika pesa fulani ulipwe? Ah, saa zingine mnatufanyanga tu tunaongea tu, tunafanya kama tunagombana. Mimi hata huwa nakasirika, sipendangi kuona mtu akiumia. Mkuje live mtuambie namba yenye tutatuma kitu, namba yenye tutatumako hata kama ni kasukari tu. Kujeni live mtupee namba which yenye tuko sure nayo, maana simu imebaki kwa duka na Shosh hana simu, huyu demu ndio ako na simu na hiyo ndio simu wanatumia, so hakuna simu ingine. Kama hiyo simu imebaki kwa duka, basi mtu akituma pesa inaenda kwa simu yenye kwa duka. So inafaa waingie live watuambie tunatumia namba gani, hiyo yenye kwa skrini ama ingine imepatikana. Maana mpaka walipe hiyo pesa ndio simu ifanye nini, arudishiwe. Lakini jameni, jueni Mungu ni nani. Anayekufanyia madharau saa hizi, kesho yake atakusalimia kwa heshima. So watu wangu, wacheni tukuwe na roho safi, eh? Tutende mema, twende zetu. Usidhulumu mtu yeyote kwa maisha yako. Okay? Bye bye. Make sure you subscribe,